Wahimize wanao katika kheri na wasuhubiane na watu wa kheri, kwa sababu huu musahaba huu una athari pia. Yaani wewe angalia ni nani mwanao anasuhubiana naye. Ukimuona yule ambaye anasuhubiana na mwanao yuko namna fulani, jua mfano wako, mfano wa mtoto wako yuko hivyo pia, kwa sababu anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, si ndio hivyo hivyo? Na. Kwa hivyo angalia vizuri ni nani anasuhubiana na mwanao. Mara nyingine mwanao akakupiga piga chenga, yani umuelewelewi, lakini ukiangalia yale marafiki yake tu, marafiki zake wale anasuhubiana naye, inatosha kabisa jawabu kwamba mwanangu mimi ni mfano wa huyu. Tosha kabisa. Kama mwanao anasuhubiana na watu wa kheri, msikitini anaonekana, wakati wa darasa kheri anaonekana, na anaosuhubiana nao ni watu wa sampuli hiyo, basi wewe hesabu kwa mwanao kwamba huyu ana kheri. Kinyume chake kwenye vijiwe vya keramu mnaitwaje Sheikh? Keram, sijui mbao, sijui vijiwe mirungi, sijui mabala yote, mwanao yupo, wewe jua kwamba huyu ndiyo mfano wake yuko nao. Kwa hivyo umuhimize mwanao katika suala la kusuhubiana na watu wa kheri, nayo ni kheri pia. Watahdhiruhum min ash-sharri, kadhalika watakiwa mzazi watahadharishe wao wanao kutokana na shari. Wa rufqati as-su, na wale marafiki waovu.